Lala mahali pazuri. Unalala wapi? Watu wengi sana wanaokuja kwenye counseling ana ma stress mengi. Kila siku anasema nikilala naota nadondoka kwenye mamilima huko naporomoka. Kuna watu wananidaka chini ya mto. Mara nikiwa sijui niko gorofani, mara naona nadondoka kwenye ndege naporomoka. Namuuliza unalala wapi? Unatumia godoro gani? Anasema godoro la zamani lile alitumiaga babu mpaka mjukuu analitumia. Basi godoro lako litakuletea ndoto mbaya. Kuna watu kila siku anaota anakimbizwa. Kuna watu kila siku anaota mandoto ya mang'amu mang'amu. Mara kuna watu wanamchoma kisu, mara kuna watu wanafanya nini, mengine wala sio mapepo. Ukija mimi kwangu mkansela nitaichambua mpaka nijue hii pepo au hii godoro. Kwa hiyo kuna vingine wala sio pepo, ni godoro tu, godoro lishachakaa. Unalala ka godoro kamebakia hivi, unalalia chaga, unalalia mbao. Alafu unataka uwe na maono, huwezi kupata maono. Maono mengi yanapatikana mahali unapolala. Ndoto nyingi za maono yako ya maisha zinapatikana mahali unapolala. Hapo mahali unapolala pakoje? Mahali unapolala pakiwa ovyo, usitarajie kuwa na maono makubwa. Mahali unapolala pasipokuwa pasafi, pasipokuwa pazuri, pasipokuwa comfortable, usitarajie kuwa na maono makubwa. No. Ndoto nyingi na maono mengi yamepatikana mahali unakolala. Ukilala mahali hovyo, utaota ndoto za hovyo, na ukiota ndoto za hovyo itashusha kiwango chako cha hali ya moyo. Ukitaka ufanikiwe kujenga hali yako ya moyo ndani, usikae na watu wanaokupinga. Mtu aliyeumizwa huumiza wengine. Kwa hiyo ukikaa na mtu aliyeumizwa, ukikaa na mtu aliyejeruhiwa, ndio rafiki yako. Stori zote mnazoongea unazipata kwa mtu aliyejeruhiwa, wewe pia utajeruhiwa.